Usikose kusubscribe channel yetu.
Shalom watu wa Mungu, ni mfuasi wa Yesu Kristo Daniel Don. Tunashukuru Mungu sana kutuwezesha kuwa kwenye Kibenge TV. Tunasema ndugu watumishi wa Kibenge TV, tunasema asante sana. Lakini kabla bila kukawia, eti tusome maandiko matakatifu. Somo letu la jioni ya leo tutajifunza kuhusu zambi. Tutajua zambi ni nini na nini maana ya zambi na zambi imetokea wapi. Je, kila mwanadamu anaweza jikuta iko na zambi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla tujasoma maneno ya Mungu, tuombe kwanza Mungu. Tunasema asante na shukrani kwako Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa kutuwezesha tumekuwa hapa ndani ya dari ya nyumba hii kuja kuletea na kulisifu jina lako. Tunaomba haya mafundisho yapate nafasi ndani ya mioyo ya watazamaji wote ambao wanatuangalia muda kama na huu. Tunasema asante na shukrani kupitia uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuko na somo fupi tu ambalo limezungumziwa aidha litazungumzia kuhusu zambi. Tutasoma kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 3 mstari wake wa 23. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu wote wamefanya zambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mwandishi wa kitabu hiki, kabla tujaenda kwenye mada yetu ya leo, lazima tujue kwanza mwandishi alikuwa na maana gani na kwa nini aliandika huu waraka. Mwandishi wa kitabu hiki alijulikana kwa jina la Paulo. Alikuwa ni mmojawapo wa wafuasi wa Yesu Kristo kwa neema yake. Aliandika hii barua ya Paulo kwa Warumi kwa nia ya kuelimisha watu wa kule Rumi kuhusu mambo yaliyofanyika kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya imani ndani ya Yesu Kristo. Mwandishi huyu alikiandika hii kitabu kuna mwaka wa 56 hadi ule mwaka wa 58. Nia na mazumuni ya kuandika kitabu hiki aidha barua hii kuendea watu wa Urumi ilikuwa ni kuwaelimisha kuhusu maneno ya Yesu Kristo na kuhusu imani ile walioipokea kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema kichwa cha somo yetu ya leo kinaitwa zambi. Zambi ni nini? Mwandishi wa kitabu amesema hivi kwenye sura ya 23, kwa sababu wote wamefanya zambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Swali ambalo tumepewa kila mara, je, mtumishi, je, kina mimi nimefanya zambi aidha mimi sikufanya zambi? Ukweli ni kama zambi iliingia hapa duniani ni kwa njia ya mtu mmoja. Tutasoma Warumi ile 5 mstari wake wa 9 inazungumzia hizo habari, kwa sababu zambi iliingia kwa njia ya mtu mmoja. Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura yake ya 2 mstari wake wa 16 ni Mungu alikuwa akizungumza na mwanadamu baada ya kumuumba mwanadamu, baada ya kumfanya kwa mfano wa sura yake. Amemwambia mwanadamu, amempatia agizo la kutokula matunda la ujuzi wa mema na mabaya. Lakini mwanadamu, kwa sababu mwanadamu huwa kila mara ni mkaidi, huwa kila mara anatamani kuwa na uwerevu zaidi kuzidia muumba wake. Adamu wa kwanza alienda akakula lile tunda, ingawa wengi wanasema kuwa ni Eve, lakini maandiko matakatifu haionyeshi waziwazi kuwa ni Eve, kwa sababu Eve hakupatiwa agizo la kula lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Agizo la Mungu lilikuwa kwa Adamu wa kwanza. Na baada ya Adamu kula tunda hile, alikuwa ametenda dhambi. Na hiyo dhambi kwenye lugha ya Kifaransa wanaita péché originel. Ile péché ambayo Adamu amefanya kwenye bustani la Edeni ndiyo dhambi ambayo itakayotufanya sisi wanadamu wote tuhukumiwe, kwa sababu ile dhambi ndio imetufanya tuirisi. Kila mmoja wetu anayeishi, anayepumua, aliyepata nafasi ya kuzaliwa na mwanamke huwa anazaliwa na ile dhambi. Na ile dhambi ya Adamu ambayo ameifanya kwenye ile tunda, aidha amefanya kwa ile bustani ya Edeni kwa kula lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, ndiyo dhambi inayotufanya sisi wanadamu tuhukumiwe. Ndiyo dhambi inayotufanya sisi wanadamu tusiwe na lile la kujitetea mbele za Bwana. Kabla tujaendelea, tutaomba dakika tu fupi tu kwa kipande cha muziki.
Haleluya.
Hayupo na atakuwepo kamwe, anayejua asili ya moyo wangu. Ninaye Baba kwangu mimi, ninaye Baba anayejua asili ya moyo wangu, ninaye Baba, oho, ninaye mwamba, ninaye mwamba, mwamba usiotikisika kamwe. Ninaye mwamba, hakuna kama yeye, hakuna kama yeye. Sijawahi ona aliye kama na Yesu maishani mwangu. Ana neema na neema na neema. Hakuna kama Yesu, sijawahi ona aliye kama na Yesu. Ni nani mwenye kona upendo kama Yesu? Oh, oh. Hakuna mwingine kama na
Jinsi nilivyo mimi huyu ni neema yake.
ni neema yake Baba
Nilivyokuweko jana, leo kanibadilisha.
kanibadilisha Jehova,
Jinsi nilivyo mimi huyu ni neema yake.
neema yake Baba
Nilivyokuweko jana, leo kanibadilisha. Kabadili mwenendo,
anabadili mwenendo,
kabadili mawazo, kabadili utu wangu wa kale Baba, kabadili maisha.
anabadili mawazo Yesu. Haleluya.
Tunashukuru sana DJ kwa hii wimbo fupi ambayo umetupatia. Bwana Yesu aendelee kubariki. Sawa, tulikuwa tukizungumzia kuwa zambi, maana ya zambi ni uasi, na zambi ni uasi, ni ile tendo ambalo mwanadamu anafanya tofauti na maagizo ya Mungu. Habari tunazipata kwenye ile waraka wa Yohana kwa watu wote wa kwanza, ile sura yake ya 3 mstari wa 4, ambayo inazungumzia kuwa zambi ni uasi, ni tendo ambalo mwanadamu anafanya tofauti na maagizo ya Mungu. Alafu ule Adamu wa kwanza alipofanya lile tendo katika shamba aiza bustani ya Edeni, imefanya wanadamu wote, kwa sababu sisi wote ni uzao wa Adamu, imefanya wanadamu wote twende kurisi ile zambi, na ni hiyo zambi ambayo itakayomfanya mwanadamu aweze akahukumiwa. Kwenye maandiko matakatifu hakuna ingine zambi inaweza mfanya mwanadamu ahukumiwe, lakini kwa sababu Mungu ni mwenye rehema na ni Mungu wa upendo, Bwana Yesu asifiwe sana, ametumia njia ingine mbadala ambayo amefanya mwanadamu purke ile zambi isikuwe na pua kwa ajili ya mwanadamu. Kwa ajili ya Adamu wa kwanza, Mungu alitumia uungu wake kwa ajili ya kuepesha ile zambi, ya kufunikia ile zambi, sio kwa kuiondoa. Alijaribu kumchinja mwana kondoo kwa ajili ya kuziba ile pengo ambayo Adamu alifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu ule mpango wa Mungu haukutosha, kwa sababu ile zambi ilikuwa inafunikiwa tu, ilibidi atafute ingine njia mbadala ya kuokoa ule mwanadamu ambaye alikuwa chini ya laana ya ile zambi, ambaye alikuwa amehukumiwa kwa ajili ya ile zambi ambayo Adamu wa kwanza alifanya katika bustani ya Edeni. Alitumia ingine njia mbadala ya kumtuma mwana wake wa pekee. Hizo habari tunazipata kwenye Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikiwa na Yohana Mtakatifu 3:16. Alitumia mwana wake wa pekee kwa ajili ya kuja kuondoa, sio tena kufunika ile dhambi, lakini kuiondoa. Na mwanadamu yoyote ambaye amemwamini ule mwana wake pekee ambaye aliitwa Yesu Kristo, ile hali ya ile dhambi, aiza ile mizizi ya ile dhambi, aiza ile nguvu ya ile dhambi ilikuwa tena haina nguvu kwa ajili yake. Swali tumejaribu kuulizwa, je, mtu anaweza fanya je pour akwepe Ile zambi ya Adamu aliyofanya katika bustani ya Edeni? Jibu ni fupi tu. Tunasoma Waroma, barua ya Paulo mtume kwa Waroma ile 6 mstari wake wa 10 inasema, ukimwamini na kukiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ile zambi inakuwa haina tena nguvu. Na wengine watu wamejaribu kutuuliza, je, nikiiba, nikifanya zinaa na mambo wakaza wakaza ambayo inafanana na haya, je, nitakuwa na uzima wa milele? Ndugu unayetazama muda kama na huu, Biblia inakuambia zambi itakayokufanya uende katika jehanamu ni ile zambi ya kutokumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu ile zambi inakufanya usikuwe na kitu kile ambacho unaweza ukajitetea mbele za Bwana. Aidha inakufanya usiwe na jambo lolote lile ambalo unaweza ukajisifia mbele za Bwana, kwa sababu ile zambi ya Adamu ni zambi ambayo tumerithishiwa, ni zambi ambayo imekomaa nasi, ambayo kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa na ile zambi. Kuna mwingine msikilizaji ametuuliza, je, Yesu alikuwa na zambi ama hakuwa na zambi? Yesu hakuwa na zambi paske yeye hakuzaliwa na mwanadamu, hakukuwa ile maunganisho ya mwanaume na mwanamke, bali Yesu alizaliwa kwa ajili ya utukufu wa Roho Mtakatifu. Ndugu yangu mpendwa unayenifuata muda kama na huu, ujue kama zambi ni ile zambi ambayo Adamu amefanya katika shamba la Edeni ndio itakayokufanya uhukumiwe, na ile zambi ndio itakayokufanya wewe ukose kumuona Kristo. Ni hiyo zambi ambayo itakayokufanya ushindwe kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kuamini Yesu Kristo aliyemtuma, ambaye Mungu amemtuma kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunashukuru sana kwa huu muda ambao umetumia kwa ajili ya kutufuatilia, na tunasema usiachilie, kila mara ukipata nafasi kama na hii, endelea kufuata mafundisho, na tunasema karibu tena kwa maswali, ikiwa yatakuwa muda mwingine tutayajibia. Tunashukuru sana kwa wandugu hawa ambao wametufanikisha ili kwa hii siku ya leo uweze kutazama live. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunasema asante sana kwako, lakini kabla hatujamaliza, acha basi tuombe Mungu kwa ajili ya kumaliza kipindi chetu cha jioni ya leo. Tunasema asante na shukrani kwako Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa kutuwezesha tumekuwa ndani ya jengo hili kwa kuja kuletea utukufu. Sasa tumefika mwisho wa hii kipindi, lakini si mwisho, kwa sababu muda mwingine utaenda kutuwezesha tena kutupatia nguvu. Tuwezeshe, tufanikishe, maana bila wewe hatuwezi kitu. Tunaomba hivyo kupitia uwezo wa jina lako Yesu Kristo, amen. Alikuwa ni mfuasi wa Yesu Kristo Daniel Don Donato. Tunasema asante.
Usikose kusubscribe channel yetu.